Yanga na hatimaye Yanga amepata ushindi wa magoli 5. Hapa mbele tuko na walimu. Tutaanza na mwalimu wa Jamhuri. Karibu sana mwalimu, kupoteza mchezo leo kwa magoli 5. Nini kimewasibu leo mpaka mkapata kipigo cha namna hiyo? Karibu sana.
Asante. Kweli tumepata matokeo mabaya na tumefungwa goli 5, na sababu zipo za msingi kabisa, kwa sababu aina ya wachezaji wetu wengi hawajawahi kushiriki ligi ya Kombe la Mapinduzi. Kwa maana hiyo ni aina ya wachezaji ambao tulionao iliyosababisha hivi.
Waandishi, kama kuna swali kwa mwalimu? Kuna swali? Kama
Kwa kweli bado kuna mchezo mmoja na nataka tumalize ligi kwa heshima. Kwa hiyo tunaweka nguvu zetu kwa game yetu ya mwisho na hatutaki tuondoke patupu. At least japo pointi 3 katika timu yetu turudi nayo. Kwa hiyo tunajipanga kwa mchezo unaokuja, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tupate ushindi.
Kingine tunajikamilisha na kimo chako. Karibu sana.
Asante Ulipoeleza kwamba ugeni wa wachezaji wako ulikuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea hivi, lakini pengine kiufundi sasa, wakati tayari wachezaji wameshaingia uwanjani kulingana na mpinzani ambao umekutana naye, wapi ambapo unaona kitaalamu mpinzani alikuzidi kiasi cha kupelekea uvuvizwa magoli hayo matano?
Kwa kweli ni kweli wachezaji tuliwafahamisha vizuri, tumetraining vizuri kucheza na Yanga, lakini unajua wachezaji sometime wanakuwa na kujisahau, na wachezaji wetu hao mnafahamu. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye yale majukumu ambayo tumewapa wanakuwa wanasahau sahau. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha kutokufanya majukumu. Wakati mwingine pia inasababishiwa watu kupata nafasi na kuadhibiwa.
Asante na
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Ah, Hao ni kamnyosho.
Kili kili. Panda juu. Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.